Asiye na thamani, hata kile ambacho bahati mbaya alikuwa amepewa alafu agundua hana thamani hiyo, wanamnyang'anya, wanampa mwenye thamani. Ndio kanuni. Kwa kwenye maisha ukiona huna kitu, usilalamike ukafikiri shida ni kubwa sana. Shida iliyoko kubwa ni kwamba thamani yako ni ndogo. Kwa kuna vitu ambavyo mimi sina sasa hivi, simlalamiki Mungu nikasema Mungu kwa nini Mwakasege akisema ndani ya wiki moja nataka milioni 100 kwa ajili ya injili inapatikana. Mimi nikitaka milioni 10 ndani ya mwezi sipati. Kama sio kosa langu, thamani yangu ni ndogo. Sina mguso kama alionao yeye. Siathiri maisha yake kwa kiwango chake. Siwezi kumlaumu yeye nikasema Mungu na upendeleo. Wala upendeleo. Mwenzangu amekuwa kwenye kazi ya Mungu karibu miaka 40 sasa. Mimi ndo nina miaka tuseme 10. Haya. Unataka tulingane? Unataka kushindanisha Vitz na Fuso? Umeelewa tofauti?
Eh.
Tukizungumza akina Wende tunazungumzia watu ambao mwaka 2018 ilikuwa ni sikukuu ya kusherehekea kuzaliwa kwake, birthday. Walitoa watu washirika wake walitoa magari 400 na kitu kama zawadi, keki. Sisi bado mimi niko kwenye level ya keki. Ila kuna watu ambao gari ndio zawadi ya birthday. Happy birthday papa. Gari. Na sio Vitz. Ni gari ambayo inalingana na hadhi yake. Nyumba nyingi, helikopta 4. Yule mtu anasherehekea miaka 60 ya kuzaliwa. Hapa sio kwa sababu, lakini ana miaka 38 ya kuchunga.
Mm.
Sasa unataka uanze leo, naambia washirika wangu sitawaelewa nisipoandaa zawadi nzuri ya birthday. Mimi sio keki. Wewe wacha lete keki. Kwanza kupata keki inaonekana kidogo umetafuta. Kuna watu wengine watakwambia papa.
Ah!
Na usilalamike kwa sababu ndio thamani yako ilipo.
Haya. Ndio.
Kwa hiyo thamani ndio ambayo inaamua utapewa au utapewa.
Mm.
Sasa kibali kinafanya thamani, yani kinazalisha thamani ambayo huenda haikuwepo. Kibali cha kiungu kinakuweka mahali ambako watu hawakuangalii nje, wanakuangalia vile Mungu alivyokuheshimu ndani.
Okay.
Ndio maana ya kibali. Sasa nilisema kuna aina mbili za kibali. Kuna kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Usije ukasahau aina mbili za vibali. Alafu kwa wale waliokuwepo siku ya kwanza nilizungumza nikasema kuna namna mbili za, kuna vibali asilia, natural favor. Yaani ile kwamba wewe ni mwanadamu, kuna kiwango kako kukubalika kwa sababu wewe si kuku wala si sokwe. Yaani ukishaitwa mtu, yaani kuna kaheshima fulani katakuja tu, basi atafanyaje naye ni mtu. Hebu mpatie hata ule ukoko. Huyo jamani ni mtu, msimpe kwenye nani, kwenye hicho chumba cha kulia mbwa. Mwekee tu hata kwenye hiyo glasi ya plastiki. Yaani kwa sababu tu ya utu. Yaani ingekuwa sio hiyo, ungekuwa kwenye chakula cha mbwa. Nikasema hiyo ni kitu kimoja hapo ambacho kinasababisha hiyo hitaji maombi. Lakini pia kwa sababu ya alivyowekeza Mungu ndani yako. Kila mmoja duniani Mungu amewekeza vitu vya thamani ndani yake. Na kwa sababu hiyo kuna kiwango cha heshima una enjoy au kiwango cha ulinzi, hata serikali inakulinda kwa sababu tu Mungu alitumia dakika zake na masaa yake kutengeneza. Ndio maana nikasema hivi, hata kama kwa mfano kahaba aliyeambukiza watu 100 ukimwi, mtu mmoja akajitolea akasema ninamuua, akaenda na panga akakata kichwa, alafu akaanza kusema nashukuru Mungu nimepunguzia jamii matatizo. Anakamatwa kesho, yani sio kesho, yani siku hiyo anakamatwa, na yeye anakwambia ukatili wa namna hii, na yeye anauawa. Haijalishi inaonekana amesaidia jamii kwa kuzuia maambukizi yasiendelee, lakini hakuna atakayeangalia hilo. Watasema huyu mtu haijalishi amefanya hivyo, huenda kesho angegeuka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna asiyejua kwamba kila mwanadamu ana kitu cha tofauti. Kama anafanya tofauti ni kwa sababu hajajua tu kile halisi ambacho anaweza akafanya ambacho ni chanya. Kwa hiyo serikali itakunyonga wewe unayeonekana umetatua tatizo kwa sababu ya kumuondoa mtu ambaye hatujui kesho angekuwa na. Ni kweli leo ajitambui, anajiuza, anaambukiza watu ukimwi, lakini kesho huenda angemkuta mtoto wa mtu amedondoka kwenye shimo akamtoa. Sio, umepata point?
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana kitu.
Yes.
Na kwa sababu hiyo ndio maana unakuta hata serikali zinatulinda na nini, sheria zimewekwa. Ukimuua mtu unanyongwa au unafungwa maisha. Kwa nini unaweka hivyo? Kwa nini waseme watu wasio na uzito waueni tu, tubaki wale ambao tuna mchango? Ni kwa sababu mtu ana thamani.
Mungu alipomuumba aliwekeza ndani yake. Tulisoma Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia akasema, zaeni, kaongezeke mkaijaze nchi. Kila mtu ndani yake amewekewa uwezo wa kuzaa kitu, uwezo wa kufanya kitu chanya, uwezo wa kuleta utofauti kwenye jamii. Kwa hiyo ikitokea mtu akakugusa, au hata sio tu kuwa, kuna hata mtu akutishia kuwa, kuna kesi inaitwa kesi ya nini? Ya kutishia uhai au kutishia maisha. Si umeelewa? Ziko kesi za hivyo. Kutishia tu maisha, sio kuua kabisa. Mtu anashughulikiwa kwa sababu ya Mungu amewekeza ndani yake. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusu mambo yanayochochea kibali kwa Mungu au yanayochochea Mungu kumkubali mtu, au mambo yatakayofanya Mungu akukubali, yani uwe na kibali mbele za Mungu. Mambo yanayochochea kibali kwa Mungu au mambo yanayochochea Mungu akukubali au yanayofanya Mungu akukubali. Tafadhali naomba tuende vizuri. Maanake unajua kati ya vitu ambavyo Mungu ametujalia hapa ABC, tunakufundisha vitu ambavyo ni applicable. Yaani maana kama ulikuwa ufanye vizuri hapo, ukigundua hivi unaanza kufanya vizuri, alafu unaanza kuenjoy kibali cha Mungu, sio? Ehe. Kwa hiyo ukitoka hapa, maanake hatuandiki notes, tunajichunguza kwenye kioo cha neno, alafu tunagundua tunakwaya wapi, tunarekebisha, alafu tunaanza kuenjoy kibali. Amen.
Amen.
Ehe. Mambo yanayochochea kibali kwa Mungu. Jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia leo ni kukua. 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 Kuendelea katika maeneo yote ya maisha. Kukua, kukua kunasababisha Mungu akupende. Watu waliokuwa na ambao